Hello, Bwana Yesu apewe sifa. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke sana. Na wakati huu hata kama upo umelala, unasumbuliwa, una magonjwa, unaumwa, una chochote, hebu naomba unapopata nafasi ya kusikiliza mahubiri haya, basi naomba tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kuona ni jinsi gani au ni kitu gani ambacho Mungu anataka atuambie siku ya leo. Haleluya. Hebu mahali ulipo, hata kama uko kwa hali yoyote, upo kwenye gari na umeingia katika YouTube au umeingia katika Facebook au umeingia katika Instagram, basi kama unasikiliza mahubiri haya mahali ulipo, hebu funika macho yako nikuombee ili twende pamoja tukayasikilize mahubiri haya. Baba, katika jina la Yesu nakuinua na kutukuza. Asante kwa neema na nguvu zako. Asante kwa ajili ya asubuhi takatifu ya kupendeza ya siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 16 ya mwezi wa 8 na mwaka wa 2021. Bwana Yesu, tazama yuko mtu mmoja anayenisikiliza wakati na majira haya. Wengine wapo kwenye gari, wengine wapo mashambani, lakini pia wengine wako vitandani wamelala wanaumwa. Lakini kwa mahubiri nitakayohubiri hapa, ninaamini Mungu utanipa wakati mzuri wa kuweza kuombea, nao watakuwa salama, nao watakombolewa, nao watafunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo nataka nikufundishe au nikukumbushe mtumishi wa Mungu. Iwe ni mtumishi wa Mungu, iwe ni mtu yoyote ambaye haumtumikii Mungu, lakini kuna mambo inatakiwa tuweze kushirikishana mimi na wewe. Okay, naomba niende moja kwa moja katika kile kitabu cha Isaya sura ya 60 kuanzia ule mstari wa kwanza kabisa, pale ndipo tutaanza, kisha tutaendelea kadri ya neema ya Mungu atakavyotupatia. Yako makundi ambayo ninataka siku ya leo niyazungumzie. Hatua ya kwanza nataka nizungumze kwa habari ya makundi ya kanisani, lakini pia hatua ya pili nataka kuzungumza kwa ajili ya makundi ya nyumbani. Napozungumza makundi ya nyumbani, ina maana kundi la nyumbani ni baba, mama na watoto. Lakini pia kundi la kanisa ni mchungaji na wazee wa kanisa, mashemasi na watoto wanaoongozwa na hao watu ambao nimewataja mahali hapo. Biblia yangu inaniambia katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa kwanza kabisa, Biblia inasema ondoka uangaze, maana ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Anasema ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Hatua ya kwanza kabisa anasema ondoka. Hajasema uangaze, anasema ondoka. Na mimi wakati huu ninapoendelea kusema na wewe mtumishi wa Mungu, naomba ufungue moyo wako sana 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 ili Bwana apate kukufundisha kitu kwa siku ya leo. Biblia inasema ondoka. Biblia nyingine inasema inuka. Inuka uangaze. Biblia yangu inaniambia ondoka uangaze. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, wenda umekuwa unaomba vitu vingi sana, upo mahali hapo. Wenda umekuwa unatafuta vitu vingi sana, uko mahali hapo. Kundi la nyumbani, watoto wamefikia umri wa kuolewa, lakini wazazi wanaweka kizuizi. Oh my God. Kanisani kuna watu wanataka kuona kuolewa, lakini viko vizuizi, viko vizuizi, viko vizuizi kwa wazee wa kanisa, viko vizuizi kwa mchungaji, viko vizuizi kwa mashemasi. Nataka nikwambie jambo moja. Biblia yangu inaniambia ondoka. Hatua ya kwanza nakupasa uondoke. Wenda umemwona mchumba ndani ya kanisa, lakini huyo mchumba uliyemuona, kumbe mchungaji amempigia mahesabu mengine kwamba huyu type yake ni lazima aolewe na mtu fulani, na huyu type yake ni lazima aolewe na mtu fulani. Sikia nikwambie, neno la Bwana linaniambia ondoka, ondoka. Wengine wamekuwa wanalia sana kwa ajili ya kupata kazi. Wengine wamekuwa wanalia sana kwa habari ya uchumba ambao tunazungumza. Wanapiga magoti kila leo, wanataka ndoa, wanataka mchumba, lakini wanashindwa kupata. Ni kwa sababu hawajaondoka. Wenda unakaa mahali hapo, hakuna mtu ambaye anaendana na wewe, na hakuna mtu ambaye umemuona anakufaa, hakuna mtu ambaye unaona kabisa nitaishi naye. Biblia yangu inaniambia ondoka. Ukikaa mahali pamoja, sio kwamba eti hicho kitu kitakuja kama muujiza. Hapana, ni lazima wewe mwenyewe ukubali kuondoa miguu yako. Unapoondoka kwenda mahali pengine, kwenda mahali pengine, kwenda mahali pengine, ndivyo Mungu anakufungulia. Haleluya! Ndivyo unapata kumuona mwenza. Oh my God. Ndivyo unapata kuona kuna kazi, kuna fursa endapo utakapochukua maamuzi ya kuondoka. Ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Okay. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kuondoka.
Hatua uondoke. Wako watu fulani, naomba nikwambie jambo moja, walikuwa ni mitume wa Yesu Kristo. Hofu ilipotanda walijifungia kwenye nyumba moja, lakini Bwana alisema lihubirini neno, pelekeni injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka. Wao wakajifungia ndani kwa hofu. Sikia nikwambie, ile hofu iliyokuwa imetanda ndani yao hawakuweza kuchukua maamuzi ya kuondoka. Lakini Bwana akasema hapana, ni lazima nifanye jambo ili watu waweze kuondoka, ili nuru ikaangaze kwa mataifa. Na ndio maana yuko mwanamume wa wanaume ambaye huyo ninayemtaja wakati huu ni Bwana wa mabwana. Hakuogopa watu. Aliondoka misikitini, aliondoka kwenye masinagogi, aliondoka makanisani, akaenda kuhubiri Injili, akakaa na watu wenye madini yao, akakaa na watu wanaoijua dini, akakaa na watu ambao wanasema kabisa sisi ndio kila kitu. Lakini alipohubiri neno lile, neno lile, neno lake, hakika watu walipata nuru, watu walikombolewa, watu walifunguliwa. Ndivyo nakutangazia na mpendo unasikia wakati huu. Hatua ya kwanza ni kuchukua maamuzi ya kuondoka.
Amina.
Ya kuondoka. Ukijifungia ndani ukasema eti naomba kazi, huwezi ukapata kazi bila kuchukua maamuzi ya kuondoka kwenda kuomba kazi. Bila kuchukua maamuzi ya kuondoka na kwenda kutafuta kazi, hauwezi ukapata kazi, maana haiwezi kutokea kama muujiza. Oh my God. Najua unanisikia na unanielewa kabisa. Biblia inasema ondoka, ndivyo nakurudisha pale. Akaja Roho Mtakatifu ndani yao. Roho Mtakatifu akaja ndani yao, wakaondolewa ule woga, wakaondolewa ile hofu. Tazama, wakaondoka, wakatoka nje. Kila mmoja akaanza kunena kwa lugha nyingine, akaanza kunena kwa lugha mpya. Sikia nikwambie, wako watu wakasema ya kwamba watu hawa wamelewa kwa mvinyo mpya, lakini mwanamume Petro akasema hapana, majira kama haya haiwezekani mtu kufanyika kitu kama hiki. Na wengine wakasema sikia, haya ni matendo makuu ya Mungu. Okay, kumbe unapochukua maamuzi ya kuondoka, unapochukua maamuzi ya kutoka kwenye pango, unapochukua maamuzi ya kutoka ndani ya nyumba, unapotoka nje, Bwana anakuwa pamoja na wewe, na nuru ya Bwana inakuzukia, na mwangaza wa Bwana unakuzukia, kwa sababu umechukua maamuzi ya kuondoka. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amina.
Sasa nirudi kwenye makundi ambayo nimesema nitazungumzia. Nimesema nitazungumza kwa kundi la nyumbani, baba, mama na watoto. Nitazungumza kwa kundi la kanisa. Kundi la baba na mama wamemsomesha mtoto wao. Mtoto wao imefika hatua ya kupata kazi kwa kile alichokisomea. Wao wanasema hapana, utatuzalilisha. Mimi baba mwanajeshi, mama ni mwanajeshi. Wewe unasema unataka uende ukasomee ualimu, ni jambo lisilowezekana, na wewe ni lazima ufuate nini? Kama tulivyo sisi wazazi wanajeshi, aidha uwe polisi, aidha uwe nini nini, hivyo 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 hivyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa, wazazi wamekuwa ni vikwazo kwa watoto wao. Haleluya. Binti amefikia umri wa kuolewa, unasema hapa, yani hapa, yani hapa haiwezekani ukaolewa kwenye nyumba ile. Zilikuwa enzi za kina Yakobo. Haiwezekani ukaolewa kwa yule, maana yule ni fukara, maana yule yuko hivi, maana wazazi wake wako hivi. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, umekaa na mtoto wako, mwisho wa siku mtoto wako amekuwa ni mtu mzima na miaka yake imekuwa ni mingi sana, inafika umri ule anakata hata kuzaa, ndio anaenda kuolewa. Anaenda kuolewa ikiwa umri umeenda, na anaolewa na mtu ambaye sio wa kwake, anaolewa na mtu ambaye wazazi wamemtaka. Ni kwa sababu mzazi amemtaka, sio binti. Na ndio maana anafanyaje? Anaolewa akiwa umri umeenda. Sikia nikwambie, ondoka, ondoka mahali ulipo sio salama, mahali ulipo sio sawa. Hao utakapochukua maamuzi ya kuondoka, ukasema baba, mama, nimepata mwenzangu na mwenzangu ni huyu, hakika nao watakusikiliza, hata kama wakileta mgomo, hata kama wakikataa, hata kama wakisema nini. Sikia nikwambie, kwa sababu umechukua maamuzi ya kutoka wewe mwenyewe, umempata mwenzako, ukirudi nyumbani watakusupport. Lakini ukikaa mahali pamoja, sikia nikwambie, mawazo yako yatagandamana na mawazo yale yaliyo finyu. Maana mtoto wewe, damu ni changa inachemka, una mawazo mapana sana. Wenzako wameshazeeka, wana mawazo ya kizee. Ina maana huwa atakuambukiza mawazo ya kizee, na wewe mwisho wa siku utashangaa unaingia kufunga kuni, unaenda kuuza mtaani. Na ikiwa ulitakiwa uende mjini ukatafute kazi, upate kazi, usaidie wazazi.
Inuka, ondoka, uangaze. Ondoka uangaze. Hatua ya kwanza ni nini? Ni kuondoka ndani ya kanisa. Likayandarabakuria. Sikia, kuna watu wana kalama ndani ya kanisa, kuna watu wana vipawa ndani ya kanisa, kuna watu wana huduma ndani ya kanisa, lakini kiongozi anaongoza mahali pale anashindwa, oh my God, kuwaruhusu wakatende kazi. Anasema rikayandarabakuria, wakiondoka kanisa langu litapwaya. Rikarabababa, kanisa litapwaya, kanisa litapwaya. Hapa zimekaa pembeni. Hatujaja kwa sababu ya kanisa litapwaya. Tumekuja kwa sababu ya kueneza injili ya Bwana. Tumekuja kwa ajili ya kupeleka neno la Bwana. Tumekuja kwa ajili ya kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Tumekuja kwa ajili ya kuwatangazia walioko gizani nuru yao izukie. Lakini wamekusanyana mahali pamoja, wamerundamana mahali pamoja, wakitegemea kiondoka huyu kwa sababu ana kipawa hiki, kanisa litakufa. Na kuambia una mawazo finyu. Haiko hivyo na haiji kuwa hivyo. Haleluya! Inuka, ondoka, uangaze, maana nuru ya Bwana imekuzukia. Nuru ya Bwana itakuzukia endapo utachukua maamuzi ya kuondoka. Nuru ya Bwana haiwezi kukuzukia kama umekaa mahali pamoja. Ni uongo, nakataa, ni uongo. Nuru ya Bwana inakuzukia ikiwa umechukua maamuzi ya kufanya, ya kuondoka. Haleluya, haleluya. Ninajua unanisikia, ninajua unanielewa. Chukua maamuzi ya kuondoka sasa. Umeteseka kazi kwa muda mrefu, chukua maamuzi ya kuondoka ukapate kazi. Nami nakutangazia ukapate kazi. Nami nakutangazia ukapate kazi. Nami nakutangazia ukapate kazi. Wewe ambaye umesoma, una elimu yako, umekaa nyumbani, umejifungia na vyeti vyako, sikia nikwambie, chukua maamuzi ya kuondoka mpendwa. Chukua maamuzi ya kuondoka, uende ukatafute kazi, nawe utapata kazi. Kila kibali kilichopindishwa katikati yako na kinyosha kwa damu ya Yesu Kristo. Na kinyosha kwa damu ya Yesu Kristo. Inuka uangaze. Hebu tusonge mbele kidogo. Hebu tusonge mbele. Anasema hivi, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, rikarababababa, na utukufu wake utaonekana juu yako. Hebu sikia, maana tazama, giza litaifunika dunia. Maana tazama, corona itaifunika dunia. Maana tazama, virus ya COVID-19 itaifunika dunia. Lakini Bwana, kwa sababu umechukua maamuzi, kwa sababu umechukua maamuzi ya kuinuka na kwenda, Bwana atakuzukia wewe. Nami natangaza, kinywa chako kisikiri corona. Rababababa. Kinywa chako kisisemeseme kwa habari ya corona. Sema Bwana naweza yote. Sema nayaweza yote kwa sababu yuko Bwana ananitia nguvu. Sema ninayashinda yote kwa sababu yuko mwanamume Yesu Kristo. Kinywa chako kikitazama corona, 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 corona itakupata na utakoroneka. Na mimi nakwambia siku ya leo, ni heri ukakiri mema, ni heri ukakiri ushindi kuliko kukiri udhaifu. Biblia inaniambia usiogope, nami nakwambia usiogope kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja, usiogope.
Amina.
Sikia nikuongezee kitu hapa. Sikia. Anasema, maana tazama, giza litaifunika dunia. Giza la korona litafunika dunia. Giza la korona litafunika dunia. Yalikuwepo magonjwa ya kutisha sana. Yalikuwepo magonjwa ya kufadhaisha sana. Lakini neno la Bwana litasimama milele na milele.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usitishike kwa ajili ya korona mpendwa. Maana hata ukichanjwa, sikatai usichanjwe. Hata ukichanjwa korona utapata. Ukivaa barakoa korona utapata. Ukinawa maji korona utapata. Hilo ni giza mpendwa. Hilo ni giza, sikia, funguka.
Amina.
Hilo ni giza limeikumba dunia.
Amina. Amina.
Maana kila mmoja anaogopa, maana kila mmoja anatishika kwa giza la korona.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana tazama, giza itafunika nini? Dunia, na giza kuu Litazifunika kabila za watu. Hebu niambie, ni kabila gani ambayo haijasikia kama kuna mdudu korona? Ni kabila gani? Kabila zote zimesikia, zina taarifa. Hata ukiwa kijijini, Wakenya wanasema ushago, lazima utapata taarifa ya korona, utapata. Sasa wenzetu walioko juu sana, mimi sijui kama ni wachungaji, mimi sijui ni manabii, mimi sijui ni watu gani, mimi sijui, lakini unapoleta hofu ya korona, oh, haya ya. Haujapewa nafasi hiyo ya kuleta hofu mpendwa. Nafasi uliopewa ni kuwatia nguvu wana wa Mungu. Nafasi uliopewa ni kuwafariji watu, ni kuwatia moyo, wakuwatia moyo, sio unaleta hofu. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya nini? Ya hofu, ya hofu. Malaika akamwambia Gideoni, usiogope. Gideoni akasema, kwa sababu nimeona uso wa Bwana, ole wangu mimi, ole wangu mimi. Wewe mchungaji unaotia hofu watu, wewe nabii unaotia hofu watu kwa habari ya korona, naona sema watu wakachanja rikarabababa, na kutangazia siku ya leo, na kusemesha siku ya leo, hii ni vita ya kikuhani, na kusemesha leo, hiyo hofu unaotia watu ikutande wewe na watoto wako, ikutande wewe na wana wako kabisa. Nakwambia kweli, Biblia inasema inuka uangaze, giza litaitana nini? Dunia. Lakini wewe ambaye una nuru usiogope, maana Bwana wetu ni nini? Ni nuru. Haleluya, haleluya. Yes, hebu tumalize hapo. Anasema hivi, maana giza kuu itaifunika nini? Dunia, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Bali Bwana atakuzukia wewe. Bwana anamzukia mtu mwenye maamuzi sahihi. Bwana anamzukia mtu asiye na woga. Bwana anamzukia mtu ambaye amesimama imara. Bwana amzukii mtu ambaye mwenye woga. Maana Biblia inasema hatukupewa roho ya nini? Ya woga, ya mashaka. Tumepewa roho ya ushindi, ya kushinda. Nami nakutangazia leo ukashinde kwa jina la Yesu. Nami nakutangazia leo kila mahali unapokanyaga korona itakupata. Maana Biblia inasema kila mahali mnapokanyaga mahali hapo ni pa kwenu, ni pa kwenu. Nami natangaza hiyo korona iko chini ya miguu yako. Ikanyaga hiyo korona. Usiogope roho ya korona, hiyo ni hofu tu, ni hofu. Hata kama ipo, nakwambia leo mpendwa, usitishike. Mwamini Bwana. Yamekuja magonjwa mengi sana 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 kabisa, sana ya kutetemesha dunia, lakini watu wamesimama. Alikuwepo mwanamume Tanzania anaitwa Magufuli, akasema jamani, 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 tuingie kwenye maombi. Na yeye mwanamume akaingia kwenye maombi, hakuwaacha watu, akaingia kwenye maombi na yeye kwa ajili ya kukemea umdudu korona. Korona yule akasafiri akarudi alikotoka, lakini yuko mtu mmoja, mimi simjui, wewe unamjua, analeta hofu ya korona. Sikia nikwambie, kama nabii wa Bwana nimesimama mahali hapa, hata kama mkipanga njama za kuniua, hata kama mkisema mnanipeleka huko kuzimu, mimi nasema mnanisindikiza, maana kumupiga chura mteke unafanyaje? Unamsogeza nini? Mwendo. Ukinichinja leo ninakwenda kukaa mkono wa kuume nani? Wa Baba. Usilete hofu kwa watu. Usilete hofu kwa Tanzania. Usilete hofu. Tanzania ni Tanzania ambayo inamiminika mito ya baraka, mito ya amani, mito ya furaha. Mito hiyo iwazukie na wengine, na nuru ambayo imepewa Tanzania iwazukie na wengine. Haleluya.
Amina.
Giza litaikumba dunia, lakini wewe ambaye umepata neema utakuwa salama. Na neema hiyo itumie vizuri, usiwatie watu hofu kabisa. Mungu abariki sana kwa ujumbe huu. Mungu atawafikishia kwa viwango vya juu sana. Ninaweza nikawa nimesema kwa uchache sana, lakini Mungu atawafikishia kwa viwango vya juu. Nami naachilia neema, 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 nguvu ya Roho Mtakatifu iwafikirie kila watakaosikiliza ujumbe huu, iwashukie nguvu ya kutokuogopa, ya kutokuwa na hofu kwa damu ya Yesu. Na Mungu awabariki sana.